Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku ya Mwenyezi Mungu ni mengi, na miongoni mwa jumla ya masiku ya Mwenyezi Mungu aliyoyapatia fadhila kubwa, miongoni mwao ni haya masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Kwanza ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo ndani ya Qur'an, na Mola haapi na chochote katika Qur'ani illa kikiwa kina uzito mkubwa. Na katika jumla ya aliyoyaapia Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ni masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja alipotuambia walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu aapa na wakati wa alfajiri kwa fadhila zake na utukufu wake, na aapa na masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Mtume atuambia katika hadithi ambazo zimepokewa na masahaba tofauti tofauti, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari na wengineo katika ashabi Rasulillah, watuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema haya: ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, yani hakuna masiku ambayo amali njema yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko katika masiku kama haya. Ayami al-ashr, masiku 10 ambayo yametuelekea ndugu zangu Waislamu, ni masiku matukufu. Hatufai sisi masiku kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukose alipotuamrisha, na wala hatufai katika masiku haya Mwenyezi Mungu atuone alipotukataza, na wala hatufai katika masiku haya kuwa wavivu katika ibada, kwa sababu ibada yoyote njema, amali yoyote mzuri utakaoifanya walipwa adhaaf adhaaf adhaaf, nyongeza na nyongeza, ziada na ziada kuliko katika masiku mengine.